Shukrani sana. Labda kitu ambacho tunaweza kukisisitiza zaidi hapa tukiwa tunamalizia kwamba kuna jambo zuri kwa wanasiasa wa nchi jirani ya Kenya, ambayo televisheni zote za Kenya zimeungana pamoja na zitaleta mjadala wa pamoja kwa wanasiasa wote wanaowania nafasi ya urais. Hadi televisheni ya serikali ya KBC itahusika katika mjadala huo. Hatua hiyo imekuja baada ya jopo la Kofi Annan na Mheshimiwa Benjamin Mkapa kubaini kwamba kuna hatari ya kufanyika ghasia tena katika uchaguzi wa Kenya. Itaanza Novemba 26. Bila shaka na sisi tukifuatilia mambo haya tunaweza tukawa katika hali bora ya kujifunza mantiki za kisiasa.
Wake tayari wamewasili Oman kuanza ziara hiyo ambayo inafanyika kwa mwaliko wa kiongozi wa ufalme wa Oman, Mfalme Qaboos bin Said, ambaye atakuwa mwenyeji wake kwa siku zote nne. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Ikiwa na waziri wa mambo ya nje wa Oman Yusuf bin Abdullah bin Alawi ambaye wameandamana naye hadi jumba la Muscat Gate ambako rais amepokelewa na Mfalme Qaboos ambaye wameandamana naye hadi kasri la kifalme la Al Alam na kupokelewa rasmi kwa heshima zote za kiserikali. Rais Kikwete amefanya mazungumzo ya kiserikali na mfalme wa Oman na kuhudhuria dhifa rasmi ambayo Mfalme Qaboos amemwandalia kwenye kasri ya Al Alam. Rais Kikwete ametunukiwa nishani ya juu kabisa ambayo ufalme wa Oman hutoa kwa viongozi wa nchi za nje, yaani First Order Medal. Baadaye leo Rais Kikwete atatembelea jumba la makumbusho la majeshi ya ulinzi ya Oman, atafungua mkutano wa wafanyabiashara wa Tanzania na Oman, atashuhudia utiaji saini makubaliano ya mikataba miwili kati ya nchi hizo mbili, ukiwamo ule wa kuundwa kwa Baraza la Biashara la Tanzania na Oman na ule wa kuendeleza na kulinda uwekezaji katika nchi hizo mbili. Rais Kikwete na ujumbe wake pia watakutana na kuzungumza na Watanzania wanaoishi Oman katika mkutano utakaofanyika kwenye hoteli ya kifalme ya Al Bustan.
Jaji kiongozi wa Mahakama Kuu Faki Jundu ameziagiza mahakama na wadau wake kuchapa kazi kwa bidii kwa kuzingatia misingi ya sheria na kutoa haki bila ya uonevu ili kupunguza mlundikano wa kesi na kupunguza manunguniko miongoni mwa wananchi. Jaji Jundu ameyasema hayo katika ziara yake aliyoifanya katika eneo la Lugoba, Chalinze na Kibaha mkoani Pwani, ambapo amekutana na watumishi wa mahakama na kusisitiza suala la kuwa na nidhamu na kuepukana na rushwa ili kuweza kutoa haki kwa wananchi, huku akisema muundo mpya wa idara utasaidia kukabiliana na hali hiyo.
Ambayo inatoa mabadiliko makubwa tu katika uongozi wa mahakama, na vile vile upo na muundo mpya ambao na pia umedhamiria kutoa mabadiliko katika mahakama. Kwa mujibu wa sheria hii mpya namba 4 2011, kwanza tunaletewa mtendaji mkuu wa mahakama, Chief Court Administrator.
Kwa upande wake, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Bethel Mila amesema kuwa licha ya kuwepo kwa matatizo kadhaa katika idara ya mahakama ikiwemo ile ya upungufu wa vitendea kazi, amewahimiza watumishi wao kuendelea kujituma huku juhudi zikiendelea katika kutatua kero hizo. Ziara ya viongozi hao ya kukutana na watumishi wa mahakama inaendelea katika mahakama ya Kisarawe, Temeke na Ilala jijini Dar es Salaam. Mwili wa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Liberatus Barlow umewasili jijini jana jioni. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi imesema kuwa mwili huo utaagwa kuanzia saa 5 asubuhi katika kanisa Katoliki Ukonga jijini Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa kwenda nyumbani kwao Kilema Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro kwa mazishi yatakayofanyika Jumatano tarehe 17 2012 mchana kwa kufuata taratibu za kidini na kuhitimishwa na taratibu za kijeshi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa taarifa zitaendelea kutolewa mara kwa mara kadri mipango itakavyokuwa inaratibiwa.
Wataalamu wa teknolojia habari na mawasiliano nchini wameshauri serikali kuwekeza katika teknolojia ya kompyuta ili kudhibiti wizi wa fedha kwa njia ya mtandao. Akizungumza katika ufunguzi wa kozi maalum ya kompyuta inayolenga kuwajengea uwezo wa kutatua changamoto zinazokabili teknolojia ya habari na mawasiliano, mkurugenzi wa chuo cha teknolojia na uongozi cha Kilimanjaro KITIM cha jijini Dar es Salaam Ezekiel Mako amesema ufumbuzi wa tatizo la uharibifu wa mifumo ya kompyuta nchini ni kuwekeza katika elimu.
Na sisi tumeamua hizi system kuzi-integrate katika mitaala yetu ambayo tunafundisha kozi kwa wanafunzi wa IT. Tumeona ni tatizo kubwa sana kwa upande wa security. Ukiangalia kwa hapa Tanzania, mabenki, taasisi za umma, taasisi zingine zingine zote zinapata shida kubwa sana kwa upande wa security.
Mratibu wa mafunzo katika chuo hicho Rene Bernard ameshauri serikali kuandaa mfumo mpya wa ajira kwa wahitimu wa kozi za teknolojia ya habari na mawasiliano utakaotoa fursa sawa kwa wahitimu kutoka vyuo mbalimbali kupata fursa sawa katika taasisi za umma. Kwa upande wao, wanafunzi wanaohudhuria kozi hiyo wamesema tatizo la uhaba wa wataalamu wa kompyuta nchini litamalizika endapo serikali pamoja na taasisi binafsi zitaboresha mfumo wa mafunzo ya kompyuta kwa kutumia vifaa vya kisasa.
Saizi bila kompyuta au saizi bila kuwa na mfumo huu wa kompyuta inakuwa ni ngumu kuendana na teknolojia saizi iliyopo.
Wanawake katika mafundisho ya teknolojia wanaonekana kubaki nyuma. Kwa hivyo changamoto ambayo ninapata ni kwamba mimi pia nisije nikabaki nyuma, ila niendelee, kwa sababu nimeona katika hata darasa la kwangu kwamba wanaume wanakaa kama kipaumbele, lakini hiyo ni changamoto moja.
Vikao vya kamati za kudumu za bunge vimeendelea jijini Dar es Salaam, ambapo jana kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za mashirika ya umma imekutana na Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu za Mashirika ya Umma NBAA. Akikaimu mwenyekiti wa kikao hicho, mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mohamed Amur Chombo ameitaka bodi ya NBAA kuhakikisha kuwa inaongeza idadi ya wafanyakazi wenye weledi ili kukabiliana na changamoto zilizopo katika taaluma ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu za mashirika ya umma.
Na tumekagua mahesabu yao, mahesabu yao yamepata hati safi na hatukuona tofauti yote ambayo kubwa zaidi ya kwamba mambo ya kawaida tu, na tumewapa maelekezo zaidi kuzidisha ufanisi zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata wafanyakazi ambao wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi ya ukaguzi, kwa sababu kama unavyozingatia hii ni bodi ambayo inasimamia wahasibu na wakaguzi.
Aidha, Chombo amesema kazi za uhasibu na ukaguzi wa hesabu za mashirika ya umma zinahitaji umakini mkubwa, hasa ikizingatiwa kwamba kumekuwa na matukio ya ubadhirifu wa fedha za umma. Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Job Masima amesema ziara ya siku mbili katika mikoa ameanza ziara ya siku mbili katika mikoa ya Rukwa na Katavi kukagua maendeleo ya zoezi la usombaji wa mahindi kutoka kituo cha Ghala la Taifa la Hifadhi ya Chakula NFRA Sumbawanga na kuhamishia kituo cha NFRA Mpanda, ambapo akiwa katika kituo cha Mpanda amesema changamoto kubwa iliyopo ikiwepo ya ukosefu wa mizani kubwa za kisasa ni hali inayopelekea kuchelewa kwa zoezi hilo. Masima amesema mpaka sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekwisha hamisha tani 11,000 huku tani zinazotakiwa kuhamishwa zikiwa ni 20,000 na kusema idadi ya magari itaongezwa kufikia kutoka 50 ili yawe 115 na kuongeza nguvu za zoezi kabla ya msimu wa mvua kuanza. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Baada ya kuwasili mjini Mpanda, Masima anakutana na uongozi wa mkoa wa Katavi, ambapo kaimu katibu tawala mkoa wa Katavi Salum Shiringi anatoa ujumbe juu ya mkoa huo.
Bado vile vile position yetu kama Katavi na mapori yake mengi yalivyo, Kiulinzi bado inatakiwa iangaliwe kwa macho mawili.
Katika ghala la NFRA Mpanda, shehena kubwa ya mahindi yanayopelekwa mikoa ya kanda ya Ziwa kwa kutumia njia ya reli, hapa kunaelezwa changamoto.
UTZ wamefanya kazi nzuri sana. Gunia zilizobebwa Sumbawanga ndizo hizo zimefika hapa na zikiwa intact. Matatizo ni variations za mzani kati ya Sumbawanga na hapa. Tukua mara kwa mara na watu wa vipimo wa mkoa wakizipitia mara kwa mara, lakini bado ni tatizo kwa sababu ukipimia leo hapa inabidi uhamishe, kesho kapimia kule, kesho kutwa kapimia kule, inapoteza ile accuracy. Kwa hiyo tumekuwa tumepata hilo tatizo, lakini bado tunakuwa bega bega nalo.
Katibu Mkuu Masima anaeleza changamoto nyingi zinazowakabili katika zoezi hilo.
Tunashukuru zoezi limekwenda vizuri. Limekwenda vizuri kwa maana ya kwamba mpaka sasa tumeshafanya zaidi ya 50%. Kama maelezo mlivyoyasikia tuna zaidi ya tani 11,000. Kwa hiyo tulichobakia nacho ni tani 8,000. Lakini wakati huo tunafukuzana na mvua. Msimu wa masika umeshakaribia. Kwa hiyo wakati wakulima sisi wanaombea mvua zije haraka sana, sisi tunaona zinaweza zikachelewa kidogo ili tuweze kumalizia zile 8,000 zilizobaki kwa sababu ya hali ya njia. Hali ya njia mmeona ambavyo nayo sio nzuri kabisa. Maelezo ambayo tumeyapata na wote tumeona ni kwamba tunapata matatizo makubwa sana ya matairi yetu. Mpaka sasa alivyoniambia unazungumzia matairi karibu 87 katika huu mwezi mmoja.
Hofu kubwa inazuka wakati mvua ikikaribia, zoezi hilo ndilo linaendelea. Litafanikiwa?
Changamoto ambazo ziko nchini lakini tunakabiliana nazo. Kwa sababu sisi tumedhamiria kwamba lazima tuimalize mapema, tunaongeza nguvu. Na wizara pamoja na wadau mbalimbali pamoja na magari yaliyoko hapa karibu 65, wizara itaongeza mengine 50 ili kufukuzana na mvua na wakati huo huo kukabiliana na huu muda ambao tumepewa. Wenzetu wametueleza hapa wa hifadhi ya chakula kuna tatizo la hifadhi. Kwa sababu zitakapokuja hizi na hifadhi yako ni shida. TRL wanachukua, tunashukuru, lakini kasi yao ni ndogo kutokana na miundombinu. Kwa hiyo ili zoezi lifanikiwe, wachezaji wote tuende kwa pamoja. Sisi tunaosafirisha, wenzetu wanaohifadhi hapo Wizara ya Kilimo, uchukuzi wenzetu wanaosafirisha ili kuwafikia kule walaji. Tunasisitiza sana kama mlivyoona swala la usafi. Hata kama halituhusu, hiki ni chakula.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.
Na Chama cha Mapinduzi mkoani Ruvuma kimekemea tabia ya baadhi ya wanachama wake kupandikiza maneno ya uongo yanayolenga kuwagonganisha wanachama kwa wanachama ama wanachama na viongozi wao, hasa wakati wa uchaguzi. Katibu wa CCM mkoani Ruvuma Valena Shumbusho ametoa kauli hiyo katika uchaguzi wa viongozi wa mkoa wa chama hicho, akidai baadhi ya wanachama walithubutu kuchochea uongo kwa kusema baadhi ya wagombea wametumia pesa kusafirisha wajumbe badala ya wajumbe hao kusafirishwa na chama. Mwandishi wetu Gerson Msigwa ametumia taarifa ifuatayo.
CCM ndola we ndola. CCM ndola we ndola. Ewe ndola.
Jabali la nyimbo za Chama cha Mapinduzi Captain John Damiano Komba ndiye alianza kuwasimamisha wanachama zaidi ya 900 waliohudhuria mkutano wa uchaguzi wa viongozi wa CCM hapa mkoani Ruvuma uliomweka madarakani Odo Mwisho ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbinga kuwa mwenyekiti mpya wa CCM mkoa, akiwapiga mweleka aliyekuwa mwenyekiti mzee Cornelius Msua na mzee Christian Matembo aliyetoa upinzani wa karibu.
Ndugu Matembo C. Christian kura 465 na ndugu Mwisho K. Odo kura 499. Kutokana na matokeo haya, naomba sasa kumtangaza rasmi ndugu Mwisho K. Odo ambaye amepata kura 499 kuwa ndio mwenyekiti mpya wa CCM wa mkoa wa Ruvuma.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Said Mwambungu ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ndiye aliyetangaza matokeo hayo. Ujumbe wake ukajikita kutaka wote waliogombea wakubali matokeo.
CCM oye! Nimekubali matokeo sasa.
Na mimi nawashukuru sana wale walionipa kura na nawashukuru wale wote wasionipa kura. Hiyo ni demokrasia.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoani hapa Valena Shumbusho akaungana na kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi aliyesimamia uchaguzi huo akisema chama hakijambeba mgombea yeyote na kutaka wale wanaochochea uongo waache mara moja.
Kwa sababu kiongozi hutakiwi kuongopa, kiongozi hutakiwi kutoa Rushwa kwa mtu.